Walimu wetu wape hekima na uvumilivu, Mkinga tusirudi nyuma.
Kwa miaka 5 mfululizo shule hii ina ufaulu wa 100%, haina ufaulu ule wa daraja F. Kwa hiyo tumeondoa daraja F, yani division 0 kwa miaka 5 mfululizo. Na mwaka 2021 tumefanya kitu cha ziada zaidi, tumefaulisha, tumeishia daraja la 3 tu, ambapo division 1 zipo 5, division 2 21 na division 3 zipo 15.
Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni tunda la Mkinga, nimesoma hapa miaka 4, kidato cha kwanza mpaka cha 4. Kwa hiyo kwa lolote lile linalofanyika ambalo linahusiana na sekondari ya Mkinga, mimi nakuwa kama nimerudi nyumbani. Kwa hiyo hata leo nilivyosikia kwamba unakuja hapa, nilifarijika kwa sababu nilijua kwamba unanirudisha nyumbani. Kwa sababu shule hii inalelewa na Chama cha Mapinduzi na wote sisi tunalelewa na Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo lazima turudi nyumbani.
Mimi ni mwalimu pia. Zero sio daraja. Zero ni utambulisho kwamba huyu alihudhuria lakini basi ndo hivyo tena alikuwepo kuwepo. Sasa Mkinga mmeondoa alikuwepo kuwepo. Division 4 unaitwa ufaulu lakini Kwa hiyo mpango wenu wa kuondoa Division 4 na mmeanzia Division 3, na wapongezeni sana. Uchungu wa mwana, niseme kwa dhati ya moyo wangu, linapohusika swala la maendeleo, swala la maendeleo halina kabila, halina imani, halina rangi, halina chama. Serikali ambayo mimi ndiye kiongozi wake kwenye mkoa huu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kilichonisukuma mpaka nikasema ni lazima niweke mkono kwenye maendeleo ya shule hii ni baada ya kupokea taarifa, na nitambue kabisa kwa dhati umahiri wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ndugu yangu sana, kaka yangu Odo Kilian Mwisho. Alinifikisha hapa mara ya kwanza tukiwa tunakagua utekelezaji wa ilani. Nilipata taarifa fupi, na licha ya ukweli kwamba japokuwa shule hii ni ya Chama cha Mapinduzi, lakini inasomesha watoto bila kujali wazazi wao wanatoka chama au kabila au kokote, ni ya Watanzania. Jitihada hizi za Chama cha Mapinduzi kuwa na mchango wa vitendo kwenye maendeleo ya nchi yetu na jamii yetu ni kitu cha kupigiwa mfano.
Walimu wetu wape